Kwamba mnachagua baina ya mitume wa Mwenyezi Mungu, wengine mnawakubali, wengine mnawakataa. Sasa sikiliza Mwenyezi Mungu anasemaje. Nisomee Qur'ani sura ya pili au sura ya 4, sura ya An-Nisa aya 136. Tupe habari tusikie Mwenyezi Mungu anasemaje.
Baada audhu billahi minashaitani rajim.
Naam.
Bismillahi rahmani rahim.
Naam.
Enyi mlioamini, mwaminini Mwenyezi Mungu na mtume wake
Ndio. Kwanza Mwenyezi Mungu anawapa Waislamu amri, anawaita Waislamu ni walioamini, kwamba enyi mlioamini, bimaana Waislamu, mwaminini Mwenyezi Mungu na mitume yake, warusuli, mitume yote. Endelea.
na kitabu alichokiteremsha juu ya mtume wake
Na kitabu ambacho Mwenyezi Mungu amekiteremsha juu ya Mtume Muhammad si kingine isipokuwa ni kitabu kitakatifu, kitabu adhimu, kitabu kitukufu, kitabu cha Qur'ani ambacho ndani yake hakina shaka. Waislamu wanatakiwa waamini hii Qur'ani ambayo imeteremka na Mtume Muhammad. Endelea.
na vitabu alivyoteremsha zamani.
Na Waislamu pia wanaamini vitabu vilivyoteremshwa zamani, Injili, Zaburi, Taurati na vitabu vya manabii, mpaka zile sheria ambazo alipewa Nabii Ibrahim, ambazo Waislamu wanazita suhufi, yani ni nyaraka ambazo zilikuwa hazijakamilika kuwa kitabu rasmi, lakini pia ndani yake zilikuwa na muongozo na zikitoa sheria za Mungu pamoja na habari njema. Kwa hiyo wanaamini manabii na vitabu vilivyoteremshwa kabla ya Qur'ani. Twende tupe habari.
Na mwenye kumkanusha Mwenyezi Mungu
Sasa mwenye kumkanusha Mwenyezi Mungu ndio
na malaika wake na vitabu vyake na mitume wake na siku ya mwisho,
na malaika wake na vitabu vyake, na akakataa kwamba kuna kiama, ndio.
basi bila shaka wamepotea upotevu ulio mbali na haki.
Kwa hiyo yeyote sasa atakayekataa vitabu vya Mungu vyote kuanzia Taurati, Zaburi, Injili na Qur'ani, mtu akikanusha anahesabika kwamba amepotea. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu aliwaleta manabii kwa awamu. Kuna baadhi ya manabii waliletwa kwa ajili ya mataifa tu, wengine walipelekwa kwa ajili ya wana wa Israeli. Tunaona Nabii Yona alitumwa aende akahubiri katika mji wa Ninawi. Ninawi sasa hivi ni Iraki. Kuna baadhi ya manabii walitumwa kwa ajili ya taifa fulani, lakini Mwenyezi Mungu alimleta mtume wa mwisho kwa ajili ya mataifa yote, si mwingine isipokuwa ni Mtume Muhammad. Kwa hivyo manabii wote hawa ambao wamekuja kutangaza ujumbe mmoja, walitangaza dini gani?
Sallallahu alaihi wasallam.
Tupe habari. Tuanze katika Qur'ani sura ya pili aya ya 213. Mwenyezi Mungu anasema nini? Qur'ani sura ya pili 213. Mwenyezi Mungu anasema nini?
Baada audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim.
Naam,
Watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam,
ndio. Sasa Mwenyezi Mungu anatangaza kwamba wanadamu wote kwa asili wana dini moja. Dini hii ilianza tangia mtu wa kwanza ambaye ni Adam. Dini hii inaitwa Al-Islam. Ukisema Islam maana yake ni amani. Ukisema Islam maana yake ni dini ya amani, kunyenyekea, kutii mbele ya Mwenyezi Mungu. Hii ndio maana ya Islam. Kwa hiyo manabii wote walikuwa wanamkubali Mwenyezi Mungu, pia walikuwa wamenyenyekea kwake kwa kukubali na kutii mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Qur'ani inasema watu wote walikuwa na dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam. Kisha ikawaje? Tupe habari.
kisha wakakitalifiana.
Lakini wanadamu ni wabishi. Dini hii ilipokuja, wengine walianza kukataa, Mwenyezi Mungu anasema nini? Twende.
Basi Mwenyezi Mungu akawaleta manabii watoao habari njema na waonyao, na pamoja nao akawateremshia vitabu vilivyoshikamana na haki.
Naam. Subiri. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameleta dini hii ya Kiislamu tangia kwa mtu wa kwanza. Adamu alikuwa Muislamu. Sasa baada ya kuja Adamu, wanadamu kama kawaida yao wakaanza kuleta uhuni, kukataa baadhi ya sheria za Mungu na kuvunja maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akaleta vitabu vinavyotoa habari njema na kuwaonya watu kwamba atakayekiuka ataenda katika moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu akaleta vitabu, manabii wengi wakaletwa na Mwenyezi Mungu, lakini wote hawa walikuwa wanakuja kutangaza dini moja ya haki ambayo ni ya Kiislamu. Kwa hivyo Qur'ani inatuambia kwamba manabii wote wale wakubwa mpaka nabii wa mwisho wote walikuwa ni Waislamu. Nisomee Qur'ani sura ya 42 aya ya 13. Mwenyezi Mungu anasemaje? Kwa hiyo tunaona manabii wote wamekuja kutangaza dini moja. Sasa wewe ukija na dini yako ambayo haimo katika maandiko, hilo ni lako, utaenda kujibu mbele ya Mwenyezi Mungu. 42:13 Mwenyezi Mungu anasemaje?
Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Amekupeni sheria ya dini ile ile
Kwa hiyo sheria hii ya Kiislamu sio mpya, na ndio maana kuna baadhi ya watu wanakuja wakasema Muhammad amekopi kwenye vitabu vilivyotangulia. Kumbe Musa katumwa na nani? Si Mungu huyo huyo aliyemtuma Musa ndo kamtuma Muhammad. Sheria si zile zile, kwani Mungu anabadilika? Kwa hiyo ukija kuhoji kwa nini Muhammad azungumze kama alivyosema Musa, Musa katumwa na Allah, Muhammad katumwa na Allah, wote ni mitume wa Mwenyezi Mungu. Kwa nini wasizungumze ujumbe mmoja? Wangezungumza tofauti, mngesema mbona wametofautiana? Kumbe wakizungumza mambo yanayokubaliana, oh, kwa nini Muhammad anazungumza kama Musa? Ebo, sasa unataka azungumze kama nani? Kwa hiyo huu ni ubishi. Mungu anasema amempa mtume sheria dini ile ile, ndio
aliyomusia Nuhu
dini hiyo alipewa Nabii Nuhu, ndio
na tuliokufunulia wewe Mtume Muhammad,
dini hiyo hiyo ya Islam akapewa Mtume Muhammad, ndio.
na tuliomusia Ibrahimu
Ibrahimu pia ni Muislamu, Musa pia ni Muislamu, Yesu pia ni Muislamu.
na Musa na Isa ama Yesu, kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo.
Sasa Mungu anasema simamisheni dini. Dini ngapi? Moja, wala msitofautiane. Sasa mtihani unakuja, ikiwa dini ya Mungu ni moja.